Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Baba Levo ameweza kutoa siri ya pesa ambazo Diamond mwaka huu ameamua kuzitenga kwa ajili ya mziki wake. Yaani kwa mwaka huu ambao Diamond anakuwa anatutishia, anasema kwamba huu mwaka utakuwa ni mwaka ambao ni wa tofauti kabisa na miaka mingine yote, na aliwaambia kama mwaka jana watu walishindwa kumfikia kwenye mauzo, mwaka ambao ulikuwa ni wa biashara kwake. Sasa mwaka huu ambao anaenda kufanya mziki hamtoweza kabisa. Sasa Baba Levo, baada ya siku ya jana Diamond kuwa ametangaza kwamba ataenda kufanya kolabo nyingi za nje ya Afrika na yani atafanya za Kiafrika na za nje ya Afrika, maana yake duniani. Kwa hiyo nadhani Kapteni siku ya jana aliweza kuwaletea taarifa Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram Insta story aliweza kutangaza alama ya hatari na kusema kwamba mwaka huu kuna hatari ya kuona. Sasa Baba Levo ameamua kuja kutoa pesa ambazo Diamond katenga kwa ajili ya mziki wake kwa mwaka 2023. Diamond yeye alisema kwamba hivi mwaka huu ataachia mawe mengi kweli kweli ya Kibongo Flava, ya Kiafrika na duniani. Nyimbo za mapenzi, maisha, maumivu na parts. Lakini pia atatoa collaboration za ndani ya Afrika na duniani, video za ndani ya Afrika na duniani. Ni mwaka wa tasnia na taifa kujivunia kuwa na kiumbe kinachoitwa Nasibu Abdul Juma Isaac au Diamond Platnumz au Simba. Kwa ni mwaka wetu ambao inabidi tujivunie kwamba yes, tuna msanii ambaye anaitwa Diamond Platnumz. Inaonekana mwamba kakamia kweli kweli. Ni baada ya kutoa ngoma yake ya kwanza ambayo inaitwa Yatapita kwa mwaka 2023 na ngoma imeenda viral kweli kweli, watu wameipenda, imewagusa watu. Ndio maana anasema kwamba ni nyimbo atakuwa anatoa nyimbo za mapenzi, maisha, maumivu na parts, collaboration za ndani ni hivyo na vile. Umeona, nadhani Kapteni anaweza kusogezea jana. Sasa mimi kazi yangu hapa nakuletea kile kitu ambacho Baba Levo amekiandika na kusema kwamba kiasi cha pesa ambacho Diamond Platnumz katangaza au kakiweka kwa ajili ya kufanya collabo, kufanya ngoma, kufanya videos, pesa nyingi kweli kweli, kiasi kwamba mimi nikipewa hizi pesa basi naweza nikala miaka 70 au miaka 50 hivi 80 hivi. Amesema kwamba tajiri kashachafukwa. Huyu ni Baba Levo. Tajiri kashachafukwa mwaka huu, zimetengwa bilioni 3 na milioni 654 na laki 3 na elfu 63 kwa ajili ya mziki tu. Hizi Baba Levo si ni kweli? Anakwambia kwamba zimetengwa bilioni 3 milioni 654 na laki 3 na 63 elfu kwa ajili ya mziki tu. Akisema kwamba mkizubaa zitatoka nyimbo 75, 25 za Tanzania, 25 za Afrika na 25 za kidunia. Toto ni 75. Mkizubaa zitatoka nyimbo 75, 25 za Tanzania, 25 za Afrika na 25 za kidunia. Toto ni 75 nyimbo. Sasa kwamba hatuonei huruma mtu mwaka huu by Diamond Platnumz. Hatuna huruma na mtu by Diamond Platnumz. Huyo ni B Level Va akimsifia bosi wake. Hatuonei huruma mtu yeyote mwaka huu. Wanasema kwamba yes, this how should compete. Wanasema bilioni ngapi Baba Levo? Hebu acha ujinga. Wanasema tajiri kasema nani apinge, mwambie aache maneno, afanye kazi, alete vyupa hivyo tunavitaka. Wanasema sasa yeye halafu tatu kwenye ye mwenyewe hiyo bilioni 3 hana, alafu eti katenga kwa ajili ya mziki bilioni 3, hiyo pesa imetoa wapi? Wanasema Simba da, sipati picha magoma ya mwaka huu ni mawe tu, hataonea huruma mtu kwa kweli. Mzee baba, tunataka ngoma juu ya ngoma. Wasema namkubali sasa kwa sababu kamia Yanga, watu wa Yanga dam dam. Wasema hana lolote na hilo unalijua we mwenyewe. Mara mwaka huu helikopta, mara mwaka huu private jet, mara nini, mara albamu, mbona vyote hatuvioni? Tushawazoea nyinyi waongo, hakuna ukweli wowote. Wasema alafu yule baba handsome Abduli ndio jina aliweka hapo maskini. Wasema usiangalie video zangu, wasema kwamba mavi kabisa, hamna kitu nyie. Wasema kwamba kwa nyimbo zipi huyo Diamond kinyea tu, asiva anajipya tena, ni mpuzi huyo, hana maajabu tena. Konde Gang for everybody. Nasema sawa, ila mambo ya chitaki chitaki hatuyataki, aje na mfano wa yatapita TZ. Hizo ndo ngoma ambazo tunazitaka sasa, ndo aimbe kwa ajili ya huko duniani mnakosema, na sio nyimbo kama chitaki. Chitaki ni nini?
Mwambie wa Makonde maji wataita mma mwaka huu. Wasema bilioni 3 milioni 664 na milioni 654 ni 363 elfu tu. Wasi kwamba noma sana kwelikweli. Hiyo 3,000 ya mwisho ndio ile 3,000 ninayojijua mimi au? Wasema nguvu moja Simba, Simba Mungu nipe uhai, nishuhudie Simba kachafukwa, ili niweze kuona magoma yanavyopigwa mtaani ya Simba. Wasema kwamba sio tena Nasibu Nyange. Wasema kwamba hiyo bado ndogo tu, ni kusema sema tu. Mwamino ni mtu anaweza sema sana, lakini matendo yakawa kidogo, hana kitu ambacho huwa anakifanya kikawa ni perfect. Wasema tupo ni kuweka bando na kuzisubiria ziingie kwenye simu. Mwaka huu lazima ipigwe mtu miguu ichomoke. Mwamba najua mpaka na kera. Sasa hivi namkubali sababu kamia Yanga, nampenda kwelikweli. Wasema hana mpinzani, hana mpinzani. Wasema acheni mikwala, fanyeni vitendo nyie. Acheni mikwala, fanyeni vitendo. Huyu asema kwamba du, ama kweli kachafukwa mzee baba. Acha tuone, acha tuone tunafanya nini. Wasema kwamba maneno ya mkosaji, kwani hizo nyimbo 75 zinasemaje? Sisi bado tunangoja zile ndege za mwaka 2020 mlizotuahidi, mpaka leo hii hatuzioni. Huyu anasema kwamba maneno tu au tumeshawazoea nyimbo 75 video zake tu tabu, producer yule yule Stukiz. That's music inachuja sound za Stukiz, ila Lizer na producer wengine sound zao zinakaa muda mrefu masikioni. Mwaka mwambie mashabiki tumeshachoka kufanya kazi na Stukiz, abadilishe kidogo. Sema jamaa yako sifa nyingi, punga tu, hana kitu chochote. Baba Levo, si walisema tuwaite mbwa wamekaa pale? Aya, sawa, ngoja tu sasa hivi tunakuwa maumbwa, tuwaite mbwa nyie kabisa, kwa sababu Mondi ameshatangaza hatari. Kwa kwamba nakubali kiukweli, mimi nimefuatilia tangu uliposema kitaifa mpaka Afrika Mashariki na baadaye Afrika, na sasa unasema kidunia, hujawahi niangusha. Kwa sababu Baba Levo, inshallah mwezi Disemba tutakukumbusha hii posti, mtakuwa mmefanya nini? Mara ndege, mara mziki, maneno mengi, sio vitendo. Muungwana haongei sana, ila yeye huwa ni kazi kazi. Kwa sababu kwa nini sio wewe? Mbona wewe ni mwanamziki lakini kila siku ni kusifia tu mziki wa mwanaume mwenzako. Fanya kazi, fanya kazi na wewe uweze kufika mbali, fanya kazi uweze kufika mbali. Mambo ni moto kwelikweli, mambo ni moto kwelikweli. Wanasema kwamba jamani, jamani, Birevova, naona sasa kumekucha, naona sasa kumekucha, mambo yanazidi kuwa ya moto kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sio na maoni gani? Wewe comment hapo chini, tutakutana baadaye endapo Mola akijalia.